Kwaje hapo kwa safi kabisa. Tunakwambia by the way, tuko kaunti ya Uasin Gishu, tuko kaunti ingine amazing sana by the way, na tuko kaunti yani tuko Eldoret na tumekuja hapa hapa, tuko ndani ya Rupas Mall. Rupas Mall leo kumekuwa ama kutakuwa na hafla ingine kubwa sana inayojiita Kitenge Festival, yani ina Epilepsy Afro Fashion Fair, hafla ambayo inafanyika kila mwaka, na hapa na mmoja ambaye atakuwa anatueleza pia mengi zaidi, atuambie by the way hii hafla hii ya Epilepsy Afro Fashion labda ni nini kwa zaidi, atueleze maana yake ni kwa nini na kwa nini mbona inafanyika, na pia mbona baadaye tunaiona inafanyika hapa Eldoret. Inakuwaje bro?
Niko fiti sana kabisa.
Uko poa? Uendeleaje?
Ah, mi niko poa. Tushukuru sana yani for this day tumekuwa tukingojea.
Okay.
Unajua for the last like 9 years tumekuwa tukifanya fashion event tunaita Epilepsy Afro Fashion.
Okay.
And basically tumekuwa tukifanya show ndio tuweze kusupport wale watu wako na hali hii ya ugonjwa wa kifafa. Unajua tunasema there is talent beyond epilepsy na kuna watu ambao wanaishi na hii condition lakini kwa sababu wako stable wako na hiyo nafasi ya kuweza kujijenga, yani in terms of the kind of projects zenye wanafanya, unaona. So tume create hiyo platform for all those years, tuna celebrate our African print wears na hapa Eldoret kuanzia last year tumekuwa tukipartner big time na Kitenge Festival. Unajua Kitenge ni brand moja ambayo ni ya African wear, na kwa sababu hiyo ndio kitu tumekuwa tukipush kama Epilepsy Afro Fashion, tukakuja into that big collaboration. So sahii kila mwaka tuna fanya show ya Epilepsy Afro Fashion in collaboration with Kitenge Festival ambayo inafanyika Eldoret.
Okay. So kuna watu ambao watakuwa na model pia.
Yeah. Tuko kwanza kabisa muhimu ni kwamba tuko na market. Sasa ukiingia ndani huko kuna market inaendelea, people are selling their products, people are selling their outfits, unajua. Alafu as we sell those outfits na products, alafu baadaye jioni sasa ndio tuko na the ultimate a fashion show experience. Unajua we have models na katika hao models pia tume wapiga mixture na wale ambao pia wako na epilepsy, and because unajua epilepsy does not define these people, hata huwezi jua nani yuko na epilepsy, nani hana, unajua, na hiyo ndio spirit ambayo tunataka ku create na ku build.
Okay. So hii ni 10th edition sasa tunaifanya leo, si ndio? Inafanyika leo hapa Eldoret.
True.
Na pia 9 nakumbuka pia ilifanyika pia hapa Eldoret na ilikuwa nzuri sana.
True.
So kando na hiyo tukimalizia, wewe ni ambassador Africa. Mwanzo hongera sana kwa hiyo nafasi.
Thank you.
Na tunakuona hapa unaona vile saizi ukiangalia saizi dunia saizi ama umekuwa ukichampion sana kuhusiana na watu ambao wako na kifafa na ukiangalia nyuma nyuma hakukuwa ikiangaziwa sana, watu wa kifafa wakiangaziwa sana.
Ikiangaziwa sana.
Saa hizi unadhani level imefika wapi? Labda watu wanaangaziwa ipasavyo ama kuna kitu kimesalia?
Well, mi kile naweza sema ni kwamba hizo juhudi ambazo tumeweka for all those years to create awareness about epilepsy, watu wamekuwa receptive sana. So saa hii hakuna hiyo stigma, imeanza kupungua chini kabisa, and people are appreciating ya kwamba persons living with epilepsy ni watu wa kawaida. Unajua ni condition ambayo inaweza mpata mtu yoyote anytime, so it should not really define ile kitu ambayo mtu anaweza akafanya, na society pia imeanza kukubali hiyo hali. Kwa hivyo mi naona hakuna kubaguliwa sana, kwa sababu leo tunatarajia over 1,000 people wakuje for the event, unajua, na hawaji kwa sababu wanajua kutakuwa na watu wa epilepsy. Hapana, wanakuja kwa sababu wao wenyewe wanaamini ya kwamba watu ambao wako na epilepsy they have something to deliver and that is what we are focusing on.
Okay.
Yeah.
Hongera sana na nakutakia kila laheri kwa siku hii ya leo, na hii siku najua itakuwa nzuri sana. So thank you so much na all the best. Watu wanakufikiaje na wakitaka kuwafikia wanawafikiaje?
Hiyo kwenye mitandao yote ya kijamii utatafuta jina Frederick Beuchi ama Angaza Kifafa na Beuchi. Utatafuta pia Foundation for People with Epilepsy hapo, yani updates zote unataka kujua about epilepsy utazipata.
Okay.
Yeah.
Thank you so much.
Poa.
Bana, hii ni hafla ambayo itakuwa inafanyika hapa Eldoret Rufus Mall. Kwa watu ambao labda uko mahali pale ama unataka pia kuona zaidi, pia itakuwa tunakuhakikisha kwamba kwenye mitandao tunaku update. So unaweza follow Foundation for People with Epilepsy Ama Fredrick Beuchi pia kwenye mitandao yake ya kijamii. Na leo hii ni siku nyingine nzuri sana, tunakwambia leo ni siku nyingine amazing sana. Tunasema Epilepsy Fashion.
Epilepsy Afro Fashion Fair pamoja na Kitenge Festival ndani ya Eldoret. Epilepsy Passion for Fashion.
Yaani mimi nimevaa, by the way, ukiniona nimevaa t-shirt nyingine amazing sana, unaona kali sana, imeandikwa Epilepsy Afro Fashion Fair na nyuma Epilepsy for Fashion.
Passion for Fashion.
Wow.